Harakati za Bongo.
Naitwa Neema Steven, watu wengi wamezoea kuniita Ney Steve. Ni mkurugenzi wa Single Mothers Unit. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia kina mama wanaolea watoto peke yao, kuwapa sapoti, kuwafundisha ujasiriamali kwa vitendo na wanasema theory and practical. Alafu tunawapa pia na vitu vingine vingi ikiwemo ushauri wa kisheria, kama kuna wanasheria wako hapa kwa ajili ya kuongea nao na kuona kwamba ni kitu gani ambacho wanahitaji, labda wanahitaji msaada wowote, au labda baada ya kuachana na kwenye mahusiano waliokuwa nayo kuna chochote ambacho wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo tunawasaidia kwenye sekta zote. Na tuliamua kufanya hiki kitu baada ya kuona kwamba kina mama wengi wana uhitaji na kina mama wengi ambao wanaachwa wakiwa wanalea watoto peke yao wanaishi kwenye wakati mgumu sana. Kuna wakati mwingine mtoto anaumwa, mama hana hata uwezo wa kumpeleka hospitali. Bahati mbaya wengine labda alizaa tu na mume wa mtu, mwingine hapa tuna mama wengine walibakwa, tuna mama wengine alibeba tu mimba mume wake akafariki, tuna mama wengine yani kila mtu ana historia yake. Kwa hiyo kutokana na hizo historia tukawakombaini kwa pamoja na kuona kwamba wanahitaji msaada. Na msaada wanaohitaji zaidi ni wa kujiendeleza, hasa kwenye kufanya kitu chao wenyewe, kumiliki kitu chao wenyewe. Tutakuja mbio mbio kuja kula. Kwa hiyo tunataka pia waone hizi challenges ambazo zipo kwenye biashara, ili mtu atakapoamua kwamba sasa hivi mimi nafanya biashara, basi aifanye akijua kwamba kuna challenge gani. Na ajue kwamba sio lazima kila anapofanya biashara basi kila siku atakuwa anapata pesa. Kuna wakati mwingine biashara itakuwa ngumu, hatapata pesa, challenge, wakati mwingine amepata pesa kidogo afanye nini? Kwa hiyo sisi tunawatengeneza kiakili kwamba kuna 1 2 3, mwisho wa siku hii ni biashara, jioni tunakaa, hey, ilikuwaje, challenges ni zipi? Kwa hiyo tukishamaliza pale sasa, wakati unaendelea kufanya project nyingine, hata ukimmilikisha mtu mradi kwamba hiki ni kitu chako aweze kukisimamia. Lengo letu ni kuwafanya wale mama wasiwe mategemezi tena, watoke kufikiria kwamba mimi bila mwanaume siwezi kusurvive, mimi bila ule baba aliyenizalisha siwezi kuishi. Yani ile hali imtoke, ajue kwamba mimi ni mama, mimba nilibeba mwenyewe, nitailea mwenyewe na mtoto wangu atakuwa. Kwa hiyo lengo letu ni kumfanya yule mama asimame mwenyewe kwa miguu yake miwili. Na tunashukuru pia kwa wale unajua wasanii wengine anataka mpaka umlipe aje umpe kitu ndo aondoke, lakini wengine wanakuja, ameona tu maskini ya Mungu, ngoja nikawasupport kina mama, wanakuja na tunawashukuru mno.